Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tena katika kipindi chetu cha eskatolojia. Tunaendelea na kipindi hiki, tutaenda katika sehemu ya mafundisho ya kibibilia kuhusu eskatolojia. Na kabla hatujaendelea, tumshukuru Mungu. Baba, asante kwa sababu ya upendo wako mwingi. Tunaendelea kuja mbele zako Bwana saa hii. Asante kwa ajili ya kipindi hiki kizuri tunapoendelea na somo letu la eskatolojia. Tunaomba Mwenyezi Mungu utusaidie tuweze kujifunza vizuri kabisa kwa utukufu wako. Tunaomba katika jina la Yesu, amen. Sasa tunapoingia katika somo hili la eskatolojia katika Biblia, na hata kule nyuma nilikuwa ninajaribu kuelezea katika utangulizi somo hili la eskatolojia, nilizungumzia namna ambavyo Biblia inaeleza habari za eskatolojia. Lakini kwa sasa ninaingia ndani sasa kuangalia eskatolojia inavyoonekana katika Biblia. Na katika sehemu hii tutaanza sehemu ya kwanza kabisa, tutaanza na eskatolojia katika Agano la Kale. Agano la Kale. Ili tuweze kuangalia angalau kwa ufupi neno eskatolojia katika Agano la Kale, tunahitaji kuona angalau kwa ufupi katika Agano Jipya. Kwa kweli, vitabu vya Agano Jipya ni kuanzia Injili ya Mathayo na kuendelea. Lakini katika hali ya kawaida ni kwamba vitabu vya Agano Jipya, Injili zile nne zinazungumzia mambo yaliyo mengi ya Agano la Kale. Yaani katika muktadha wote ule ni Agano la Kale. Hata Bwana wetu Yesu Kristo alipokuja duniani alikuwa anaishi katika kipindi cha Agano la Kale. Hilo lazima ulielewe. Na ndiyo maana hata Bwana wetu Yesu Kristo katika maandiko matakatifu tunaona kwamba alienda siku ya Sabato katika masinagogi kufanya ibada, kwa sababu kipindi ambapo Yesu alikuwa anaishi hapa duniani kilikuwa ni kipindi cha Agano la Kale. Ninaomba uelewe hivyo. Na tunaanza kuhesabu kipindi cha Agano Jipya pale Bwana wetu Yesu Kristo alipofufuka kutoka kwa wafu, ndipo tunaanza kuona sasa kanisa linazaliwa. Kanisa linazaliwa baada ya Yesu Kristo kufufuka, na alipofufuka kutoka kwa wafu na kukaa siku zile 40 na baadaye akapaa kwenda mbinguni. Hapo ndipo aliliacha kanisa likiwa katika harakati za kuendeleza ufalme wake hapa duniani, na hapo ndipo tunasema Agano Jipya. Lakini katika hali ya kawaida tunasema kuanzia kitabu cha Mathayo ni kitabu cha Agano Jipya. Kwa sababu hiyo Injili zinazungumzia kutimia kwa Agano la Kale. Injili zote zinazungumzia habari za kutimizwa kwa yale ambayo yalikuwa yametabiriwa katika Agano la Kale. Katika Marko sura ile ya kwanza na ule mstari wa 15 tunasoma hivi. Hebu ninaomba ufungue katika Injili ya Marko, Injili ya Marko sura ile ya 15. Hiyo sura ya kwanza mstari wa 15. Lakini kabla ya ule mstari nimeona kuna mstari mmoja ambao ni wa muhimu ambao tunataka kuangalia nyuma hapo kidogo. Injili ya Marko sura ya kwanza mstari ule wa 15. Biblia inasema hivi, na nataka nianzie ule mstari wa 14 hadi wa 15. Biblia inasema kwamba hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo Yesu anajitokeza mahali hapa, Biblia inasema baada ya Yohana kutiwa gerezani.
Na Yesu sasa anajitokeza na kusema tubuni na kuiamini Injili. Na hakuna mahali ambapo Yesu alieleza kile alichomaanisha wakati alipozungumza kwa habari ya ufalme wa Mungu. Na kwa sababu hiyo labda pengine inaweza kudhaniwa kwamba mafundisho ya Agano la Kale yalisema kuhusu ufalme wa Mungu, kwa sababu isingewezekana Yesu asitoe maana ya ufalme wa Mungu au maana ya kile ambacho alimaanisha kwa wakati huo. Kwa sababu Yesu hakusema kile alichomaanisha kwa wakati huo, basi tunalazimika kuamini kwamba wasikilizaji wake walielewa kile ambacho alikuwa anafundisha. Kwa hiyo anasema ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili, tubuni na kuiamini Evangeli. Evangeli ni habari njema. Habari njema. Na kwa sababu hiyo tunalazimika kusema kwamba ufalme wa Mungu basi unaonekana ulikuwa au ilikuwa ni habari ya Agano la Kale. Watu pengine walizungumza Agano la Kale, lakini katika Agano la Kale hakuna hata andiko moja linalozungumza ufalme wa Mungu umekaribia, Isipokuwa tunaona tu kwamba wazo lake lipo, hasa tunapoangalia juu ya mfalme wa Israeli ambayo mara nyingi limejitokeza sana, mfalme wa Israeli, na lakini sio ufalme kama ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba dhana ya Agano la Kale kuhusu eskatolojia sasa, anaposema Yesu kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili, ufalme wa Mungu kwa ujumla, tukitafsiri dhana yake, tunaona ni ule utawala wa milele wa Mungu ambao sasa ulikuwa unakuja kwa watu wake. Na wakati ule Yesu Kristo alipokuwa anakuja, anaposema umekaribia, maana yake upo miongoni mwao. Upo miongoni mwao. Na kwa sababu hiyo tunaweza kuchukulia kwamba kumbe okay, katika Agano la Kale maana ya eskatolojia ni ule utawala wa Mungu wa milele na milele kwa watu wake. Ninaomba tupitie andiko moja hapa katika Kutoka sura ya 15 na ule mstari wa 18. Kutoka 15 ule mstari wa 18. Ninaomba tupitie andiko hili ili lakini yako maandiko mengi ambayo nimeyaweka hapo, unaweza ukanifuata mimi kwenye kitabu hapo kurasa wa 42 nafikiri. Angalia kurasa 42 katika Kutoka sura ya 15 na ule mstari wa 18, tunasoma maneno haya kwamba Bwana atatawala milele na milele. Bwana atatawala milele na milele. Sasa hii ni dhana ambayo inaonekana, dhana ya utawala wa Mungu wa milele. Katika ile Hesabu ile sura ya 23 na ule mstari wa 21 tunasoma kwamba hakutazama uovu katika Yakobo wala hakuona ukaidi katika Israeli. Bwana Mungu wake yu pamoja naye, na sauti kuu ya mfalme i katikati yao. Kwa hiyo dhana ya ufalme na mfalme wa Mungu inaanza kujidhihirisha. Na maandiko haya utaangalia wewe mwenyewe katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 33. Kuandikia hapa Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 5. Kumbukumbu 33 mstari wa 5. Lakini pia angalia kitabu cha Zaburi 84:3, Zaburi 84 mstari wa 3. Lakini vile vile angalia Isaya 43:15. Isaya 43 mstari wa 15. Ukiangalia katika maandiko haya utaona dhana ya ufalme wa Mungu inaendelea kujidhihirisha.
Na vile vile dhana ya ufalme wa Mungu sasa tunasema kwamba inapaswa kutambuliwa kwa kuzingatia muktadha. Kwa hiyo katika maandiko haya yote tunauangalia ule muktadha wake. Muktadha ni context. Uangalie context yake na hiyo itakusaidia sana. Na pamoja na miktadha mbalimbali ambayo inatupa ushahidi juu ya Waisraeli katika maisha yao ya baadaye, kwa sababu mistari hii yote inazungumzia kitu ambacho kingeweza kutokea baadaye, Waisraeli wakiwa wanaishi kwa matumaini kabisa ya kuishi baadaye. Tunaweza kuelewa kwamba Waisraeli walikuwa, au Wayahudi, tutumie tu Wayahudi, Waisraeli, whatever, walikuwa na yale matumaini ya duniani, Walikuwa na matumaini ya duniani kabisa. Na kwa sababu hiyo katika eskatolojia ya Israeli matumaini ya ukombozi kila wakati yalijumuisha dunia kama mandhari iliyowekwa na Mungu ya kuwepo kwa binadamu. Kwa hiyo dhana ya kibinadamu inakuwepo sana. Na ndiyo maana katika maandiko haya, kwa mfano, hebu tuangalie Isaya, Tufungue kwa pamoja Isaya, kama una Biblia yako, Isaya ile sura ya 11 mstari wa 9. Isaya 11 mstari wa 9 inasema kitu pale, kuna dhana pale ya maisha ya duniani, Isaya 11 ule mstari wa 9 tunasoma hivi: hawatadhuru wala hawataharibu katika mlima wangu wote mtakatifu, maana dunia itajawa, Maana dunia itajawa na kumjua Bwana kama vile maji yanavyoifunika bahari. Dunia yote itamjua Bwana, itamjua, sio inamjua, itamjua Bwana. Hilo ni tukio la baadaye ambalo Waisraeli walitumainia sana sana, walitumainia sana sana kupata nafasi ya kuweza kuona dunia nzima ikija kwa Bwana. Haya ni matumaini ambayo yalikuwepo kwa Waisraeli. Na katika ile sura ya 35, yes, Isaya 35 mstari wa 2 tunasoma hivi: litachanua maua mengi na kufurahi, naam, kwa shangwe na kuimba litapewa uzuri wa Lebanoni, utukufu wa Karmeli na Sharoni. Watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu. Haya ni mataifa ambayo yalitarajia kuja kumuona Mungu, kuja kuona ukuu wa Mungu ukitamalaki. Na Israeli kwa kweli inakaa, inasimama pale kama yenyewe ndio kiini cha kutimia kwa makusudi haya. Kwa hiyo Waisraeli waliweza kuona namna hiyo. Na manabii wa Agano la Kale hawa walitabiri sana juu ya matukio ya nyakati za mwisho. Na ndio maana ukiangalia hata katika vitabu vingi vya manabii wanazungumzia habari ya matukio ya mwisho, na hata katika Agano la Kale linashuhudia hivyo. Kwa mfano, hebu ninaomba usome Petro ya kwanza, tusome, nifute hapa. Kisoma katika Petro ya kwanza, Petro ya kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 10, sura ya kwanza mstari wa 10 hadi 11. Hebu ngoja nikusomee hapa. Inasema hivi: katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuwako baada ya hayo. Umeona, hili andiko linarudi nyuma kwenye vitabu vya manabii, namna ambavyo waliona mustakabali wa taifa la Israeli, Na hasa kwa habari ya wokovu wao. Kwa hiyo katika Agano la Kale watu hawa walikuwa na matarajio makubwa sana. Kwa hiyo hawa watu waliona na kutambua ahadi za Mungu, namna ambavyo alikuwa amewaahidi watu wake na namna ambavyo alikuwa ana makusudi ya kutimiza ahadi hizo. Kwa hiyo hawa watu waliweza kutambua hivyo, na pia kulikuwa na zile ahadi za kibinafsi. Hizi ahadi za kibinafsi kwa wale ambao waliweza kumtii Mungu, kwa wale ambao waliweza kusikiliza sauti ya Mungu na kutembea na Mungu, hawa nao walikuwa na ahadi zao ambazo zilikuwa zinaonekana katika maandiko matakatifu, na hizi ahadi hawa watu waliishi nazo. Kwa hiyo hawa watu waliishi katika matarajio kwa nyakati za nini? Nyakati za mwisho. Tukiendelea kuangalia katika maandiko matakatifu, haya yote katika Agano la Kale yalikuwa yanakusudiwa yaweze kutimizwa kwa wakati ujao, kwa wakati katika mustakabali wa maisha yao ya baadaye. Kwa sababu hiyo Mungu alikuwa ameonekana katika vitabu vya manabii kwa namna hiyo. Na siku za mwisho katika Agano la Kale sasa, kwa sababu tunapozungumzia baada ya zile ahadi, je, hizi nyakati zilikuwa zinatimia lini? Kwa hiyo Yesu anaanza kwa ujumbe huu: tubuni na kuiamini Injili, wakati umekaribia, wakati umefika. Tafsiri zingine, tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo hizi nyakati za mwisho zilikuwa ni nyakati gani? Siku za mwisho katika Agano la Kale zinatambulikana kama siku za mwisho kwa mtu mmoja mmoja ama kwa taifa zima. Mkazo mkubwa huko kwa mtu mmoja mmoja. Siku za mwisho zinaonekana zilikuwa zimebeba matumaini ya watu wengi katika Agano la Kale. Ikiwa kulikuwa na hali mbaya, watu hawa angalau walitarajia siku za usoni kwamba kungekuwa na ahueni fulani hivi na pengine wangeweza kuishi maisha mazuri kwa baadaye. Kwa hiyo Biblia inapozungumzia habari za mambo ya baadaye katika Agano la Kale, ni matumaini ambayo watu walikuwa wanaishi nayo. Kwa mfano, katika kitabu cha Isaya sura ya 2 inasema hivi: na itakuwa katika siku za mwisho, angalia hiyo, itakuwa katika siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi. Tunaelewana? Makundi makundi. Lakini pia katika ile Yeremia sura ya 23 mstari wa 20 inasema hivi: hasira ya Bwana haitarudi hata atakapokwisha kuyatimiza makusudi ya moyo wake katika siku za mwisho, mtalifahamu neno lake kabisa. Siku za mwisho zinaendelea kuonekana katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo Agano la Kale linapozungumzia nyakati za mwisho au siku za mwisho, yawezekana kabisa wakati ule walimaanisha ule mwisho wao, na hasa mwisho huu tunaweza kuangalia katika mwisho wa kibinadamu zaidi, mwisho wa mtu mmoja mmoja zaidi. Lakini pia wakati mwingine kuna ile dhana majumui inayozungumzia mwisho kama mwisho kwa wanadamu wote. Na Biblia inasema pia katika ile Ezekieli sura ya 38 ule mstari wa 16 inasema hivi: nawe utapanda juu uwajilie watu wangu Israeli kama wingu kuifunika nchi. Itakuwa katika siku za mwisho, katika siku za mwisho nitakuletea upigane na nchi yangu, ili mataifa wanijue nitakapotakaswa kwako, Gogu, mbele ya macho yao. Kwa hiyo kuna dhana hii ya siku za mwisho. Kwa hiyo ukiendelea kusoma utaona maneno haya siku za mwisho kwa namna mbalimbali. Na katika siku za mwisho sasa iliaminika kwamba kutakuwepo na siku moja ambayo inaitwa katika siku hizi za mwisho Kuna siku moja ambayo inaitwa siku ya Bwana. Siku ya Bwana. Naona hapo hapa. Siku ya Bwana. Kuna siku ya Bwana. Na siku hii si siku ya kuabudu. Maana kuna wengine wanafikiria siku ya kuabudu. Ni siku ya kuabudu pia ni siku ya Bwana, lakini siku ambayo ilikuwemo kwenye ile dhana katika Agano la Kale si siku ya kuabudu, lakini ni siku ambayo ni ya kuijiliwa na Bwana. Siku ya kujiliwa na Bwana kwa Waisraeli ni siku ambayo Masihi angekuja duniani kwa ajili ya kuwaokoa. Walikuwa na dhana hiyo. Kwa namna moja au nyingine, kuja kwa Yesu Kristo hapa duniani kwa mara ya kwanza alipokuja ilikuwa ni siku za mwisho au siku ya mwisho. Tatizo ni kwamba hawakujua, kwa sababu wale walioyashuhudia haya yalipotokea walitamka wazi, wakasema kwamba hizi ni siku za mwisho. Kwa hiyo sasa kujiliwa kwa watu hawa ilikuwa ni siku ya mwisho. Changamoto ambayo ilikuwa ni kubwa tu ni kwamba Waisraeli hawakuelewa, kwa sababu Waisraeli walikuwa na matarajio ya mkombozi atakayekuja. Walikuwa na matarajio ya mkombozi atakayekuja, na huyu mkombozi angefunuliwa kwanza, kwa sababu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 Waisraeli walikuwa wanajua kwamba huyu ni nani? Ni uzao wa mwanamke, lakini pia uzao wa Ibrahimu. Lakini vile vile huyu mzao wa Ibrahimu anaenda kwenye mzao wa Yuda. Kwa hiyo tunaanza hapa katika Agano la Kale, tunaanza kwa kuangalia mzao wa mwanamke. Tunaanza na mwanamke. Mwanamke huyu ni mzao wa mwanamke. Hapa tunasoma tuseme Mwanzo 3 mstari wa 15. Halafu baadaye tunakuja kwa nani? Baadaye tunakuja kwa uzao wa Ibrahimu. Ibrahim manake huyu mtu anatoka hapo. Huyu nani huyu? Huyu mtumishi wa Mungu katika uzao wa Ibrahimu, Mwanzo 22:18, Mwanzo 22 mstari wa 18 tutasoma. Lakini baada ya hapo tunaona huyu anakuja kwa baada ya Ibrahimu hasemwi Yakobo, anakuja moja kwa moja kwa nani? Kwa Yuda. Hasemwi Yakobo, bali anakuja moja kwa moja kwa Yuda. Mwanzo 49:10, Mwanzo 49 mstari wa 49 mstari wa 10. Halafu baada ya hapo sasa anakuja kwa huyu ambaye ni muhimu katika taifa la Israeli kwa vyovyote vile, huwezi kumwacha kumtaja ni nani? Ni nani? Mfalme Daudi. Sasa hii dhana ilikuwepo kwa Waisraeli kwa vyovyote vile. Hii kwa hiyo Yuda huyu Daudi anatoka kwenye ukoo huu. Kwa hiyo hii ndiyo dhana ambayo walikuwa nayo. Na huyu sasa alipaswa, huyu nabii waliamini kabisa kwamba alipaswa aje ajaze nafasi tatu, au wala nyingine tunasema, nafikiri umeshaweza kuweka kumbukumbu hapa, au unataka na hapa mstari? Mstari hapa, Samueli ya pili sura ya 7 sura 7 mstari wa 12 hadi 13. Utasoma hapo, utaendelea kuchunguza hayo maandiko matakatifu, utakuja kuona hii ndiyo dhana ambayo walikuwa nayo. Walikuwa na dhana hii wakiangalia namna ambapo Masihi atakuja, waliona hii. Sasa huyu Masihi au huyu mkombozi tumuite, hebu ngoja tumuite kwa sasa katika jina la ujumla, tumuite tu mkombozi. Mkombozi huyu mkombozi huyu alikusudiwa aje ajaze ofisi tatu, na ofisi hizo tatu hapa Alipaswa aje ajaze ofisi ya nabii. Yaani huyu atakiwa aje ajaze ofisi ya nabii mkuu, yaani nabii ambaye hajawahi kutokea sehemu yoyote ile. Halafu aje ajaze nani ya ukuhani, halafu baadaye aje ajaze ofisi ya mfalme. Okay, sio ufalme, mfalme. Kwa hiyo kama mfalme. Hizi dhana zote zinapatikana katika Agano la Kale, katika kitabu cha kuhusu kujaza nafasi ya nabii, Kumbukumbu la Torati 15, Kumbukumbu 15 mstari wa 18. Halafu kuhusu no 18, hapana, hapa kuna shida. 18 18 15, Kumbukumbu la Torati 18 15. Lakini pia kuhusu Yesu, kuhusu kujaza nafasi ya kuhani, Zaburi 114, Zaburi 114. Halafu kuhusu ufalme ni Zekaria 9:9. Zekaria 9:9. Hizi ni dhana ambazo tayari hawa watu walikuwa nazo. Na ukiangalia sasa huyu mtumishi, huyu mkombozi ambaye alitarajiwa kujaza ofisi hizi, waandishi mbalimbali katika Agano la Kale walimweleza kama mtumishi ambaye angepata mateso kama Mungu, lakini ni mtumishi ambaye angepata mateso. Lakini huyu pia anaonekana katika kitabu cha Danieli kama ni mwana wa mtu. Lakini pia kuhusiana na siku inayokuja ya mwisho, ambayo ni siku maalum ambayo manabii wa Agano la Kale walizungumzia, walikuwa wanaona kwamba tukio la mwisho kabisa la kukamilika kwa siku hii itakuwa ni habari ya ufufuo wa wenye haki na ufufuo wa wasio haki, na kwamba wenye haki watakapofufuliwa watafurahia maisha yao milele. Na hii ndiyo dhana ambayo ilikuwepo kabisa, ambayo ilikuwa inaaminika katika Agano la Kale. Na pengine sasa niweze kuhitimisha sehemu hii kwa maneno machache kwamba kipengele hiki kwamba dhana ya siku za mwisho, siku ya Bwana au ufalme wa Mungu, maana kumbuka tumezungumzia ufalme wa Mungu, siku ya Bwana, siku ya mwisho katika Agano la Kale. Ni dhana ambayo ilikuwa inazingatia siku za usoni au siku za baadaye au siku za mbeleni sana. Na hizi siku zilikuwa ni siku za muda mfupi, hasa pale ambapo watu walikuwa wameahidiwa ahadi mbalimbali katika maisha yao katika siku za usoni. Kwa mfano, kitabu cha Kumbukumbu la Torati kinazungumzia sana habari ya ahadi ya Mungu kwa watu au kwa mtu binafsi, yule ambaye angeishi kwa kufata kila ambacho Mungu anasema, basi zawadi ya utii huo ingekuwa angepewa vitu au vitu vya duniani kama vile mali nyingi. Tunaona pia Ibrahimu alikuwa ameahidiwa mali nyingi. Tunaona kitabu cha Ayubu kinazungumzia habari ya utii wa hapa duniani na baada ya utii kuzawadiwa, na ndiyo maana baada ya mateso yale Ayubu akapata vitu vya hapa duniani vingi, akarudishiwa maradufu. Hii ni dhana ya muda mfupi, lakini walikuwa pia na ile dhana ya muda mrefu ambayo nimetoa mfano hapa katika kitabu cha katika habari za kuja kwa mkombozi huyu, ambapo sasa katika Agano Jipya huyu ndiye tena anamsema Yesu ambaye amekuja kujaza nafasi hizo. Kwa hiyo Masihi kama Masihi, Yesu kama Yesu, katika Agano la Kale walijua ya kwamba atakuja, lakini sasa lini, wakati gani, ndio ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo ndio maana ikaeleweka tu kwamba hizi ni siku za mwisho, ni nyakati za mwisho, na kuna siku moja ambayo ilijulikana kwamba hii itakuja kuwa ni siku ya Bwana. Kwa sababu hiyo Kwa sehemu kubwa unabii wa Agano la Kale ulikwisha kutimia. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale yote manabii waliozungumza kwa habari ya Yesu Kristo, Yesu alipokuja duniani alikuja kuyatimiza na yalitimia. Kwa hiyo tunapaswa kuangalia dhana ya nyakati za mwisho sasa baadaye kwa namna ambavyo watu wa Agano Jipya waliiona. Na tunapozungumza watu wa Agano Jipya waliiona ni hivi, maana yake ni namna ambavyo sasa Mungu alipojidhihirisha, namna ambavyo waandishi wa Agano Jipya, namna ambavyo walitafsiri maandiko ya Agano la Kale na kuyaleta katika nyakati zao na kuona namna ambavyo maandiko haya yalitimia. Na kupitia hiyo unaweza ukaelewa mambo mengi sana. Kwa hiyo nipende tu kumaliza kipindi hiki kwamba dhana ya Agano la Kale kuhusu ufalme wa Mungu, siku za mwisho, siku ya Bwana, pengine inawezekana ikawa ni ile ile. Pengine inawezekana ikawa ni ile ile, ila inategemea namna ambavyo au miktadha mbalimbali namna watu walivyozungumzia. Lakini kila ambacho naweza kumaliza nacho ni kwamba watu wa Agano la Kale walikuwa na matarajio makubwa ya kwamba siku moja Bwana atakuja kuhukumu ulimwengu, siku moja Bwana atakuja kwa namna yote ile, siku moja watatoka kwenye mateso. Na ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo alipozaliwa hapa duniani hawakuweza kujua kabisa, kwa sababu waliona kwamba hawakumuona kwamba ana upekee sana kama ambavyo picha ya Agano la Kale ilikuwa ikimueleza. Lakini vile vile Yesu akiwa na wanafunzi wake kwa muda wa miaka mitatu na zile siku 40 zile baada ya ufufuo, alipokaribia kuondoka kwenda mbinguni, wakamuuliza, sasa hivi ndio unaenda kuwarudishia Israeli ufalme? Kwa sababu waliona kwamba huyu ndiye aliyekuwa ameahidiwa. Lakini kumbe kulikuwa na misunderstanding, kulikuwa na kutokuelewana hapo kati ya Yesu na wanafunzi wake. Lakini baadaye waliweza kuelewa, na picha ya tafsiri mbalimbali kuhusu siku za mwisho tunazipata katika nyaraka ambazo ziliandikwa na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Tukutane katika kipindi kingine ambapo tutaangalia eskatolojia katika Agano Jipya na dhana yake. Tutaiangalia kwa undani kidogo dhana hii katika Agano Jipya kabla hatujaanza kuzungumza juu ya matukio mbalimbali katika Agano Jipya au matukio mbalimbali ya kieskatolojia. Mungu akubariki sana. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu, ninaomba umbariki. Tumeona matukio mbalimbali katika Agano la Kale. Tumeona watu wa Agano la Kale namna ambavyo walikuwa na matumaini makubwa mno juu ya siku za mwisho, matumaini makubwa mno juu ya kuja kwa ufalme wa Mungu duniani. E Mwenyezi Mungu, ninaomba uwe pamoja na msikilizaji, uwe pamoja na sisi sote tunapoendelea kujifunza mambo haya muhimu kwa ajili ya maisha yetu katika imani ya Kikristo. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Tukutane katika kipindi kijacho. Asante sana.